Mtazamaji wa SUMAJKT TV, hapa ni makao makuu ya SUMAJKT na eneo hili ni eneo ambalo lilikuwa tayari kwa ajili ya maonyesho mbalimbali ya bidhaa ambazo zinazalishwa na shirika la uzalishaji mali la Jeshi la Kujenga Taifa SUMAJKT, ambapo leo hii Mheshimiwa Sitti Farouata, gavana kutoka Komoro katika kisiwa cha Ngazija, ametembelea makao makuu ya SUMAJKT kuona na kujifunza shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na shirika hili. Ugeni huu umepokelewa na mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele. Naye mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa na afisa mtendaji mkuu wa SUMAJKT Meja Jenerali Rajab Mabele ameshukuru ugeni huo kufika SUMAJKT na amesema shirika lipo tayari kushirikiana kibiashara.
Mheshimiwa Gavana, pamoja na ujumbe wako, kama nilivyojitambulisha awali, naitwa Meja Jenerali Rajabu Mabele, mkuu wa Jeshi la Kujenga Taifa, lakini vile vile ni afisa mtendaji mkuu wa Shirika la Uzalishaji Mali la Jeshi la Kujenga Taifa. Napenda pia Mheshimiwa Gavana nichukue nafasi hii kama nilivyosema hapo awali, wewe na ujumbe wako mjisikie mko nyumbani Ngazija. Na sisi tunaungana na wewe Mheshimiwa kwamba SUMAJKT tuje Ngazija, ili nadhani tunaweza tukapata wafanyabiashara wengi zaidi na tukaweza kuongea nao wale wenye nia ya kuja kufanya biashara na sisi, na sisi tutakuwa tunawakaribisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Gavana. Kama ulivyoona shughuli zetu, na sisi tunafurahi kwa sababu umeonyesha interest kwamba tunaweza tukawa pamoja katika kufanya kazi, kutawanya majukumu yetu. Umeona kuna maeneo kadhaa ambayo umeonyesha nia kwamba tunaweza tukawa pamoja tukashirikiana pamoja na wafanyabiashara wa Ngazija au wananchi wa Ngazija kwa ujumla. Kuna eneo la matrekta, eneo la mchele, lakini kuna eneo la kuuza nyama ambapo proposal yako Mheshimiwa ni kwamba tujenge nyumba za barafu katika kila wilaya. Umeonyesha nia kwamba tuweze kusaidia kilimo kule Ngazija ili wananchi waweze kupata mazao mazuri zaidi. Umeonyesha nia kwamba kwa sababu tunafanya kazi za ujenzi na kampuni yetu ya ujenzi vile vile inafanya ujenzi wa barabara. Kwa hiyo umeona kwamba tukija Ngazija tukiwa majirani na ndugu, vile vile tunaweza tukapata kazi za kufanya ujenzi. Na sisi tunaungana na wewe Mheshimiwa kwamba SUMAJKT tuje Ngazija, ili nadhani tunaweza tukapata wafanyabiashara wengi zaidi na tukaweza kuongea nao wenye nia ya kuja kufanya biashara na sisi, na sisi tutakuwa tunawakaribisha. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa hilo Mheshimiwa Gavana.
Kwa upande wake, mkurugenzi mtendaji SUMAJKT Kanali Petro Ngata ameelezea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na makampuni.
Na shirika hili sasa linatekeleza majukumu yake katika sekta kuu nne. Na sekta hizi zinaendesha shughuli mbalimbali za kibiashara zikiwa na makampuni mbalimbali yaliyoko chini ya sekta hizi. Sekta ya kwanza ni sekta ya ujenzi, na sekta ya pili ni sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo, na sekta ya tatu ni sekta ya viwanda, na sekta ya nne ni sekta ya biashara na huduma. Na jumla ya sekta hizi nne tutakwenda kuona kwenye wasilisho rasmi zikiwa na makampuni jumla yasiyopungua 19 yaliyosajiliwa na miradi ambayo haijasajiliwa kama kampuni isiyopungua 5.
Mheshimiwa Gavana Sitti Farouata amepokea taarifa fupi ya shughuli mbalimbali zinazofanywa na SUMA JKT kutoka kwa mkurugenzi wa mipango, uwekezaji na utafiti.
Shughuli za kiuchumi zinazoendeshwa na SUMA JKT. Kama ilivyotangulia kusema, shughuli za kiuchumi zinazotekelezwa ndani ya SUMA JKT zimegawanyika katika makundi makuu manne, ambayo kundi la kwanza ni sekta ya ujenzi na ushauri, kuna sekta ya kilimo, mifugo na uvuvi, kuna sekta ya viwanda na vile kuna sekta ya biashara na huduma.
Mara baada ya taarifa hiyo, Mheshimiwa Gavana Sitti Farouata amepata fursa ya kutembelea maonyesho ya bidhaa na huduma yaliyofanyika makao makuu ya SUMA JKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam.
Hey Suma, hey Suma JKT, hey Suma Suma, hey Suma JKT, Suma JKT.
Tupo vizuri kwenye kila sekta, tuna makampuni tena ya uhakika. Suma Suma.
Pamoja na kuangalia maonyesho haya, Mheshimiwa Gavana Sitti Farouata alikuwa na haya ya kusema.
Na mji na commune ngero ngao miji miraru mine mitano achage na mji kuna ngabo sahele lima ngabo wantu wenji wanzao walime zindu zindikuwa na wanunga na namna ya kushinda watusaidie.
Napenda niingie mkataba wa biashara na SUMA JKT. Sasa mtaona kama wafanyabiashara wa Ngazija waje huku au nyie mje Ngazija. Tutaweza kufanya biashara ya mchele, nyama na ujenzi hasa wa barabara. Nataka mje Komoro muangalie ili tuingie mkataba. Tunaona katika kilimo mmefikia hatua kubwa. Nataka mtufundishe jinsi ya kupata mazao mazuri. Tutawakaribisha mje kukutana na wafanyabiashara tofauti wanaoweza kununua wanyama hususan ng'ombe. Asanteni sana.
Hii ilikuwa ni ziara ya Mheshimiwa Sitti Farouata, gavana kutoka nchini Komoro katika kisiwa cha Ngazija. Ameona na kujifunza shughuli mbalimbali zinazozalishwa na SUMA JKT. Ziara hii itaendelea tena kesho kwa kutembelea miradi mbalimbali iliyoko Mgulani JKT. Nikiripoti kutoka makao makuu ya SUMA JKT Mlalakuwa jijini Dar es Salaam, naitwa Koplo Steven Mapunda wa SUMA JKT TV nikiwa sambamba na Sergeant Paul Misana. Asante na kwaheri.